Watoto na hasa wanafunzi wanaojiandaa na mitihani yao ya mwisho, aidha wa elimu yao au vyuo vikuu. Tunaelewa kwamba shetani daima anawachanganya watoto wetu hawa na kuharibu fahamu zao na kuwapeleka mahali ambapo hata hawajasoma na kuwapanikisha mapema sana. Sala hii inaondoa kila ovu la adui lililofanyika kwa watoto wetu hawa na kuwapa ufaulu kwa kishindo. Fuatisha maneno ninayosema. Mungu Baba wa mbinguni,
Mungu Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe
jina lako litukuzwe milele yote.
Milele yote.
Baba, wewe ndiye sababu ya sisi kukutana hapa
Baba, wewe ndio sababu ya sisi kukutana hapa
kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu
kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu
wanaojiandaa na mitihani yao ya form 6,
wanaojiandaa na mitihani yao ya form 6, Ufaulu wa kishindo.
ufaulu wa kishindo. Baba, tunakuomba kwa namna pekee
Baba, tunakuomba kwa namna ya pekee na tukiamini juu ya neno lako,
na tukiamini juu ya neno lako, Waebrania sura 4 ya 16.
Waebrania sura ya 4 aya 16.
Naomba nisome kifungu hichi. Tunaamini tutapata nguvu na uweza wa ushindi kwa ajili ya wanafunzi hao ambao ni watoto wetu. Neno hili linasema, basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili kupewa rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Tunaendelea. Baba, tunaomba uwape watoto wetu
Baba, tunaomba uwape watoto wetu uwezo wa kuelewa,
uwezo wa kuelewa, wape hekima na maarifa,
uwape hekima na maarifa,
ujuzi na roho ya ufunuo,
ujuzi na roho ya ufunuo,
ili wapate kujua siri zilizofichika
ili wapate kujua siri zilizofichika katika kila somo na kila swali.
katika kila somo na kila swali. Baba, uwape uwezo wa kufumbua
Baba, uwape uwezo wa kufumbua kila fumbo lililofumbwa
kila fumbo lililofumbwa katika masuala ya mitihani yao ya taifa.
katika maswali ya mitihani yao ya taifa.
Baba, kama neno lako lisemavyo,
Baba, kama neno lako lisemavyo,
kaa kimya. Waefeso sura ya kwanza aya 17 hadi 23. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, wape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yao yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jina jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa kiroho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si la ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao siku zote. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Tunaendelea. Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu,
wanapokuwa katika chumba cha mtihani,
wanapokuwa katika chumba cha mtihani,
Bwana uondoe roho ya hofu
Bwana uondoe roho ya hofu na uoga,
na uoga, waweze kuandika kila kinachoulizwa
waweze kuandika kila kinachoulizwa na wakajibu kwa ufasaha.
na wakajibu kwa ufasaha. Roho Mtakatifu akawafundishe na kuwatia katika kweli yote,
Roho Mtakatifu akawafundishe na kuwatia katika kweli yote, kama ilivyoandikwa.
kama ilivyoandikwa. Kaa kimya. Yohana sura ya 16 aya 13. Lakini yeye atakapokuja Roho Mtakatifu atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na mambo yajayo atawapasha habari. Tunaendelea. Bwana Yesu, tunaomba uwaelekeze watoto wetu
Bwana Yesu, naomba uwaelekeze watoto wetu
katika kujibu maswali mazuri
katika kujibu maswali mazuri na yenye maksi nyingi
na yenye maksi nyingi kwa kadiri utakavyowafunulia.
kwa kadri utakavyowafunulia.
Watakapoketi katika chumba cha mtihani,
Watakapoketi katika chumba cha mtihani, wakumbushe yote waliyosoma.
wakumbushe yote walioyasoma Na wajibu kwa usahihi kile walichofundishwa, ili waweze kujibu vyema mitihani yao.
Na wajibu kwa usahihi kile walichofundishwa, ili waweze kujibu vyema mitihani yao.
Bwana Yesu, ulituambia katika neno lako takatifu,
Bwana Yesu, ulituambia katika neno lako takatifu.
Kaa kimya. Yohane sura ya 14:26. Lakini huyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tunaendelea. Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, watoto wetu hawa wa kidato cha sita watakapokuwa wanajibu maswali ya mitihani yao,
watoto wetu hawa wa kidato cha sita watakapokuwa wanajibu maswali ya mitihani yao, wape uwezo wa kujieleza vizuri,
wape uwezo wa kujieleza vizuri, uwezo wa kuandika vizuri,
uwezo wa kuandika vizuri, wape kuwa na ujasiri,
wape kuwa na ujasiri,
wala wasiwe na uoga na wasiwasi,
wala wasiwe na uoga na wasiwasi, kama neno lako lisemavyo.
kama neno lako lisemavyo. Kaa kimya. Yohane wa kwanza sura ya 4 ya 18 inasema, katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililokamilika hutupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Tunaendelea. Nasi twajua kuwa
Nasi tunajua ya kuwa
wewe una Roho Mtakatifu.
wewe una Roho Mtakatifu.
Naomba uwape watoto hawa
Naomba uwape watoto hawa roho ya ujasiri,
roho ya ujasiri, wape hekima na akili,
wape hekima na akili,
waweze kujibu kila kilichoulizwa
waweze kujibu kila kilichoulizwa kwa ushujaa,
kwa ushujaa, kwa msaada wa Roho wa ufunuo
kwa msaada wa Roho wa ufunuo katika mitihani hiyo.
katika mitihani hiyo, maana Mungu hakutupa roho ya uoga.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga.
Naomba watoto wangu hawa
Naomba watoto wangu hawa
wajawe na roho ya ujasiri.
wajawe na roho ya ujasiri.
Roho Mtakatifu, naomba useme na watoto wangu
Roho Mtakatifu, naomba useme na watoto wangu
na kuwaelekeza wanapoandika mitihani yao,
na kuwaelekeza wanapoandika mitihani yao,
hasa pale wanapoandika majibu ambayo sio kama neno lako lisemavyo.
kama neno lako lisemavyo.
Kaa kimya. Isaya sura ya 30:21. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia, mgeukapo kwenda mkono wa kushoto, na masikio yao yatasikia neno nyuma yao likisema, njia hii sahihi, ifuateni. Tunaendelea. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
naomba uwape watoto wangu
naomba uwape watoto wangu Roho wako auishe fahamu zao na uelewa wao zaidi ya wote,
Roho wako auishe fahamu zao na uelewa wao zaidi ya wote, nao wawe mara 10 bora kuliko wote
nao wawe mara 10 bora kuliko wote katika masomo yote watakayoyafanya, kama neno lako lisemavyo.
katika masomo yote watakayoyafanya, kama neno lako lisemavyo. Kaa kimya. Danieli sura ya kwanza ya 17 hadi ya 20. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima, na katika kila jambo la hekima la ufahamu aliwauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tunaendelea. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakwenda kinyume na roho yule wa uasi na uharibifu anayeharibu fahamu za watoto wangu,
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakwenda kinyume na roho yule wa uasi na uharibifu anayeharibu fahamu za watoto wangu, anayepotosha fahamu zao, anayewasahaulisha, anayewatia uoga na mashaka, anayewatetemesha akiwaambia kwamba watashindwa,
anayepotosha fahamu zao, anayewasaulisha, anayewatia uoga na mashaka, anayewatetemesha akiwaambia kwamba watashindwa, anayetanga tangisha mawazo yao
anayetangatangisha mawazo yao wakati wanaposoma au kujisomea.
wakati wanaposoma au kujisomea. Tunakufunga katika jina la Yesu
Ninakufunga katika jina la Yesu na kukataza
na kukukataza na kukukaza kwa minyororo na kukutupa katika shimo lisilo na mwisho hata siku ya hukumu.
na kukaza kwa minyororo na kutupa katika shimo lisilo na mwisho hata siku ya hukumu.
Achia ufahamu wa mtoto wangu.
Achia ufahamu wa watoto wangu.
Taja jina lake.
Achia akili yake, achia hisia zake, kwa jina la Yesu Kristo.
Achia akili yake. Achia hisia zake. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo unayeondoa kibali cha walimu,
Pepo unaondoa kibali cha walimu, naamuru leo hii kurejesha vibali vyote vya walimu wao,
tunaamuru leo hii kurejesha vibali vyote vya walimu wao, wakapate kukumbuka yote waliofundishwa.
wakapate kukumbuka yote waliofundishwa.
Pepo unayeweka uzito katika akili zao,
Pepo unayeweka uzito katika akili zao,
hata wasielewe na kukumbuka yote,
hata wasielewe na kukumbuka yote, na kuamuru
tunakuamuru kuondoa mkono wako juu ya fahamu zao,
kuondoa mkono wako juu ya fahamu zao,
ondoa mawe ya uzito wa mizani katika nafsi zao.
ondoa mawe ya uzito katika nafsi zao.
Tunakuamuru wewe roho wa kusitasita
Na kuamuru wewe roho wa kusitasita wakati wa kujibu maswali kwa mtoto wangu, uondoke sasa, ondoka katika fahamu zao.
wakati wa kujibu maswali kwa mtoto wangu, uondoke sasa, ondoka katika fahamu zao. Tunakuamuru wewe Roho Mtakatifu
Na kuamuru wewe Roho Mtakatifu uwapiganie wanafunzi hao
uwapiganie wanafunzi hawa na uondoe ile roho ya kutetemesha
na uondoe ile roho ya kutetemesha mikono yao, mioyo yao, nafsi yao,
mikono yao, mioyo yao, nafsi yao wakati wanapoandika mtihani hiyo.
wakati wanapoandika mitihani hiyo.
Ondoka katika mikono yao sasa,
Ondoka katika mikono yao sasa,
ili wanapoandika mtihani hiyo
ili wanapoandika mitihani hiyo
wakaandike kwa miandiko mizuri
wakaandike kwa miandiko mizuri na mifano inayohitajika,
na mifano inayohitajika, na wakajibu yote kwa ufasaha.
na wakajibu yote kwa ufasaha.
Tunafunga pepo unayoondoa amani ndani yao na kusababisha mahangaiko, pepo wa mahangaiko ya moyo unayesababisha moyo kwenda mbio
Tunafunga pepo unaondoa amani ndani yao na kusababisha mahangaiko. Pepo wa mahangaiko ya moyo unayesababisha moyo kwenda mbio wakati wanaandika mitihani hiyo
wakati wanaandika mitihani hiyo na kusababisha mwanafunzi kuchanganyikiwa.
na kusababisha wanafunzi kuchanganyikiwa.
Leo hii kwa jina la Yesu Kristo
Leo hii kwa jina la Yesu Kristo
tunawatenga watoto wetu
tunawatenga watoto wetu na roho hizo chafu watakapoingia katika chumba cha mtihani,
na roho hizo chafu watakapoingia katika chumba cha mitihani, wakajieleze vizuri,
wakajieleze vizuri,
na wanapojieleza hivyo
na wanapojieleza hivyo wakaandike kwa usahihi
wakaandike kwa usahihi kadiri ilivyoelekezwa kwenye marking scheme itakayomaki mitihani yao.
kadiri ilivyoelekezwa kwenye marking scheme itakayomaki mitihani yao.
Roho Mtakatifu, simama na watoto wetu
Roho Mtakatifu, simama na watoto wetu na ukawabariki leo,
na ukawabariki leo, ili wanapokuwa katika mtihani,
ili wanapokuwa katika mtihani, kila mtihani wafanyayo wakapate A, wakapate alama A,
kila mtihani wafanyayo wakapate A, wakapate alama A, na wakapate kuwa msaada wangu
na wakapate kuwa msaada wangu hata katika uzee wangu, wakapate kweli kuletea zawadi ya karo yangu
hata katika uzee wangu, na wakapate kweli kuletea zawadi ya karo yangu niliyolipa kwa miaka miwili
niliyolipa kwa miaka miwili kwa kunipa division 1.
kwa kunipa division 1. Amina.
Amina.
Tupige makofi.